Wanawake wa wilaya Masasi katika wiki hii wamefanya mambo yafuatayo, na hayo mambo yamefanyika jana wakati tulikuwa tunahitimisha siku ya maombolezo. Kwanza, kwa umoja wao wameweza kujichanga kwa maana ya kutafuta fedha na wafadhili mbalimbali, na wakafanikisha kupata shilingi 7,910,000. Na hizo fedha, kwa sababu uchungu wa mwana ujuae mzazi, walizipeleka kwenye shule yetu ya msingi ya watoto wenye mahitaji maalum, shule ya msingi Mtandi, ambapo kulikuwa upungufu wa magodoro, wale watoto walikuwa na upungufu wa mashuka, majengo waliokuwa wanalala kwa maana ya mabweni yalikuwa yanavuja, na kwa hiyo wakatumia wiki hii kwenda kuwezesha changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili watoto hao. Wanawake wa Masasi nawapongeza sana. Masasi hoye! Lakini Masasi kuna kikundi kwa maana ya asasi isiyo ya kiserikali wanaitwa Upendo Group, na wao katika wiki hii walijichanga kwa kutumia jitihada zao na wakawatembelea watoto wawili wa kike ambao tangu shule zilikuwa zimeanza, tumefungua shule tarehe 8 mwezi Januari kwa maana ya sekondari, wazazi wao walikuwa wameshindwa kuwapeleka shule. Kwa hiyo walivyotembelea yale mazingira na kuona hali wanayoishi, wamewachukua wale watoto na kuwapeleka shule ya sekondari Sululu ambayo ni shule ya bweni. Kwa hiyo wamewalipia gharama ya chakula, sare mpaka pale watakapofikia hatua ambapo tutaweza sisi serikali kuchukua majukumu. Kwa nao Upendo Charity Group nawapongeza sana na kuwashukuru sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, akina mama wetu hawa ndio wanaoingia jikoni kututengenezea chakula kwa sisi wanaume na kututengenezea chai. Wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa changamoto kubwa sana ya bei ya sukari ndani ya mkoa wako na hata wilaya zote. Nipende kukushukuru kwa hatua za dhati ambazo ulichukua wewe na kuwasiliana na mamlaka husika ili tuweze kupata sukari ya kutosha na kupunguza bei ya sukari. Bei ya sukari kwa Masasi kilo moja ilikuwa imefikia shilingi 4,000, 5,000 mpaka 6,000. Lakini nipende kukujulisha mpaka leo kwa wilaya ya Masasi tumeweza kupokea tani 170 za sukari, na bei ya sukari imeshuka kwa kuzingatia bei elekezi ya serikali, ambao kwa kilo moja unapoenda kununua dukani kwa uuzaji wa kawaida ni shilingi 3,200. Nipende kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hatua ambazo zilikuwa zimechukuliwa, na angalau sasa utulivu umepatikana na wananchi wanapata chai. Ombi tunaloomba kama serikali, ukienda kwenye duka lolote ukauziwa sukari nje ya bei hii elekezi, tafadhali toeni taarifa kwenye vyombo vya serikali ili tuweze kutoa adhabu ama kuwachukulia hatua wafanyabiashara ambao wametumia changamoto ya sukari kujinufaisha pasipo sababu ya msingi. Serikali imeshatoa ruzuku kwenye sukari, na kwa hiyo Watanzania lazima tufaidi ile ruzuku kwa kupata bei inayostahili kwa ajili ya matumizi yetu.